Wao ni mabingwa wa dunia. Ukienda na ile banta watakwambia tusisumbuane, I'm the champions of the world. Msimu huu wao kuinua taji kama hili.
Wana nafasi, manake juzi nimefurahia sana Chelsea alipocheza katika michuano yake ya kombe klabu bingwa bara Ulaya, manake niliona aliweka vijana wadogo sana katika kikosi, na kwa sasa ndio timu ambayo imechezesha wachezaji wachanga katika michuano hiyo na bado wanapata ushindi. Inamaanisha kwamba kwa lugha ya Kimombo wako na a very good bench power. Inamaanisha kwamba wana wachezaji wa akiba ambao ni wana uzoefu na wamekubuu katika masuala hii ya kandanda. Chelsea ana uwezo kwa sababu ako na benchi nzuri, na nitamuunga mkono Kauleni alipoongea kuhusu Arsenali. Muda bado itabidi tuwapatie muda ndio tuweze kujua kama wataweza kulitua ligi, kwa sababu kando na wachezaji wanne watano ambao labda ni wachezaji wa akiba pande wa Arsenali, lakini ikiwa Arsenali itapata majeraha kama mawili matatu, basi utapata kwamba mambo yao yanaweza kwenda vibaya. Lakini Chelsea hata wachezaji wanne kwa sasa wakiwa watapata jeraha ama watakuwa kwa njia moja au nyingine hawawezi kucheza, Chelsea ile bado inaweza kucheza. Ndio maana pia naitaja kama baadhi ya timu ambazo zinaweza kulitoa kombe hili msimu huu.
Wengi huzungumzia kuhusu timu ambazo zitatoa ubingwa, wengi wanasahau zile timu ambazo zitashuka mwisho wa msimu. Bournemouth wanazidi kuandikisha matokeo mabaya zaidi, sababu nilitazama mechi yao ambao walicheza, lakini mwisho katika dakika ya 85 mashabiki walianza kujiondoa, ni kama wamechoka. Bournemouth huenda wakashuka.
Na si Bournemouth tu. Bournemouth nafikiri watasalia, anafanya kazi nzuri kule kina Semenyo. Timu na wasiwasi nayo ni West Ham.
West Ham.
West Ham na wasiwasi nao kwa sababu tangu wakati wa Moyes
Shikilia tu hapo kwanza, acha nikukatize kidogo, sababu naelewa pia shabiki ameweza kupiga, ameweza kupiga. Acha tuzungumze naye Joshua kutoka Naivasha. Joshua, habari gani?
Mzuri sana Kaleni.
Karibu kwenye runinga TV47 tukizidi kuzungumzia kuhusu ligi kuu ya soka Uingereza. Taji limetua ndani ya Cape Media. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa Arsenali damu, ndovu iko juu. Ndovu iko juu.
Mnaona msimu huu mtakuwa mnatoa?
Eh?
Ni kipi mnaona msimu huu mtakuwa mnafanya? Nini mtafanya make sure mmeweza kutoa tajili?
Hii wazoee imeshaenda. Hakuna kitu ingine yenye tunasema.
Unasema hii ishaenda?
Na ishaenda. Nilikuwa nataka kuuliza hii kikombe ikitoka hapa inarudishwa Liverpool.
Joy ndio huyo hapa atakuwa anajibu swali hilo. Unaweza mjibu kwa sasa.
Hilo kikombe kuna mahali linapowekwa.
Likitoka hapa linarudi Liverpool.
Mwenye ametua sahii ni Liverpool, lakini kuna mahali huwa linawekwa alafu mwenye atatua tena atapewa.
peo makao makuu.
So mimi nikishinda mnipi? Sikai nalo.
Sasa wewe ukiweza kucheza ili game mara tano alafu ushinde, hata wewe unaweza beba.
Aya, Joshua ndo hilo jibu. Umejibika? Joshua yuko bado? Ni kama amezama. Ulikuwa unazungumzia kuhusu West Ham.
Na wasiwasi nao sana, manake sile West Ham tulioijua tangu miaka kina David Moyes. Angalia wanaanza msimu, unajua wamefanya mabadiliko wao na Nottingham Forest, na hofia sana timu ambayo nusura ifuzu klabu bingwa bara Ulaya kisha ikaenda mashindano ya Europa. Baada ya mechi wanaanza msimu wanamtimua Nuno, anakuja Ange, anatimuliwa. Sasa Sean Dyche, tuliona mechi yake ya kwanza alipata ushindi dhidi ya Porto klabu bingwa, lakini si usimamizi mzuri hapo kwa Forest na West Ham. Ingawa Leeds ukiangalia na wanacheza leo West Ham na Leeds, Leeds pia hawako kuzuri sana, ingawaje kama tulivyosema hii ni marathon. Tumeona jamaa wanalenga bora wafikisha alama zao 40. Unaweza ukasalia ligini, lakini tuseme baada ya kile kipindi cha Krismasi huwa ni vigumu sana ukiwa mkiani wakati wa Krismasi ukasalia kwenye ligi.
Labda nikiongezea hapo kwa Nottingham, nadhani Forest wako na rais ambaye ni mlafi. Mimi ukiniuliza yule jamaa ni mlafi, kwa sababu ukiangalia msimu, ukikumbuka msimu jana wakati timu ilianza kuyumbayumba ni wakati alipokuwa anaanza kuona kwamba labda hatocheza katika michuano ya klabu bingwa bara Ulaya, akamtimua kocha, na juzi tena akiona tena mambo yani unajua ukiwa wewe ni kiongozi katika hasa katika ligi ya Uingereza, ukiwa wewe ni kiongozi katika timu lazima uwe na subra.
Ni kasisi? Ni kasisi.
Lakini mimi namuona kwamba ni mtu ambaye asipopata matokeo ya haraka anabadilisha, na hivyo ndio inazidi kuidunisha timu. Maanake msimu jana ukiangalia Nottingham Forest kuna wakati walikuwa nne bora, lakini kwa sasa Anamfuta kocha, mechi inaendelea, tayari amemfuta kocha.
Na hiyo pressure nafikiri alikuwa mchezaji wao mmoja alipopata jeraha mpaka akaingia uwanjani, unakumbuka akijibizana na Nuno na anamiliki pia Olympiacos, kutaja baadhi ya timu zake.
Kazusha zaidi.
Wewe angalia mechi yao na Chelsea.
Ndio.